Gari aina ya The Beast litakalombeba Rais wa Marekani Barack Obama punde tu atakapowasili humu nchini liliwasili hapo jana na kuwaacha Wakenya wengi na mshangao kuhusu muundo wake maalum. Lofty Matambo analichambua gari hilo lililotengenezwa mwaka 2008 likiwa na uzito wa tani 7.
Ilianza kama fununu, The Beast, The Beast liko jijini. Jana mwendo wa saa 12:30 hivi shughuli zikaduazwa. Kisa ni kuwasili kwa gari hilo atakalolitumia kesho Rais Barack Obama, Cadillac One Limousine, ukipenda The Beast jina la kubandikwa. Habari zilienea kama fununu, lakini chimba chimba zetu zimethibitisha kwamba The Beast halitumii mafuta yoyote spesheli, lilipitia katika kituo cha mafuta cha Shell Westlands.
Yesterday, as we were just standing like this, the car came in. We thought they were going to Sankara Hotel. Only our Kenyan policeman coming in to tell us these cars are coming here to fill. So we need an empty space on the forecourt.
So ile askari walituambia tunataka kufuel. Tukashangaa The Beast, Westlands, Shell. Ndio zikaingia zote, tukazidirect kwa pump. Wenye walikuwa wanaendesha hizo magari wazungu wenyewe wakashuka. Ndio wakatuuliza kama tuko na mafuta ya high octane. Of course tulikuwa nayo, tulikuwa na V-Power, tuko na high octane. Wakatuuliza kama wanaweza lipa na Visa card, tukawaambia ndio. Ndio tukawafuelia full tank na kila mtu alikuwa anatoa kadi yake ana swipe. Ya kushangaa tuliona ile card holder jina inatoka US government. Yes.
Na ukahisi vipi?
Kwa sasa ni gari ya kipekee sijawahi ona. Hiyo miaka yote nimefanya kwa station sijawahi ona gari kama hiyo.
Limetengenezwa na General Motors mwaka 2009, muundo wa mwaka 2008, lina viti 7, mitambo ya kitengo cha mawasiliano aina ya Cadillac Limousine. Halina jina maalum la muundo.
The fact is it's bomb-proof. It's immune from chemical and biological weapons because it has what's called an overpressure system, which basically works as air conditioning or climate control inside the vehicle.
Bei yake haijatajwa, lakini aina hii ya limo hugharimu dola za Marekani milioni 1.5, yani shilingi milioni 150. Ni salama kuliko gari jengine duniani. Huepuka silaha za kemikali za kibiolojia.
7, it's been modified beyond belief so that the president can sleep on it, work on it, communicate with the Pentagon. In other words, it is designed with a command and control facility so that if the president had to initiate a nuclear war, they could do it from there.
Ina akiba ya damu aina ya rais na vile vile akiba ya hewa yani oksijeni. Ina uwezo wa kuwasilisha ujumbe wa dharura hadi White House. Ni baadhi tu ya fursa na tunuku adimu ambazo Wakenya wanazishuhudia kutokana na ujio wa Rais Barack Obama.